La uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwezi wa 10. Ndugu wa Tanzania, mnajua kwamba vyama mbalimbali vya siasa viko kwenye michakato yake, na hatua waliofikia sasa ni ya uchukuaji fomu ya Tume Huru ya Uchaguzi, ili tume iweze kuwatamka sasa wale ambao watakuwa rasmi kuomba nafasi mbalimbali za uongozi. Kama wapo, akiwemo waziri wetu wa elimu, tunawatakia kila laheri. Lakini wale ambao hatupo, basi tunayo haki ya kidemokrasia kabisa, kikanuni na katiba kabisa, ya wewe kwenda kumchagua kiongozi ambaye atakuletea maendeleo katika taifa hili au kwenye eneo ulimo. Tunatambua tuna ngazi ya urais, bunge na madiwani. Nenda siku ya kupiga kura ambayo itakuwa mwezi wa 10 tarehe 29. Kila mmoja ambaye tayari amekamilisha taratibu za kwenda kupiga kura, tunakusihi jitokeze kapige kura. Na washukuru viongozi wa dini, mmeliombea taifa hili uchaguzi ule upite salama. Sisi serikali kwa upande wetu kama wadau wa uchaguzi, jukumu letu ni kuhakikishia kwamba uchaguzi huu utakwenda kuwa wa huru, wa haki na wa uwazi, na tutahakikisha kunakuwa na usalama wa kila anayekwenda kupiga kura kwenye kituo. Kwa hiyo msiwe na mashaka, siku hiyo mjitokeze kwa wingi. Baada ya kuwa nimeeleza hili, msisitizo ambao ulikuwa unanigusa hapa ni swala la amani katika nchi. Amani kwetu ni muhimu zaidi kuliko kitu kingine chochote. Utulivu kwenye nchi hii ni muhimu zaidi kuliko kitu kingine chochote. Wote wanaomba nafasi hawa watapita maeneo yetu kueleza sera zao, ushawishi wao. Twende tukasikilize. Tukishawasikiliza basi tuwe makini, tuchukue lililo zuri. Sisi tutakwenda kufuatana, tutaenda na mtu ambaye atakuja kueleza mambo mazuri, ili tuweze kupata viongozi ambao watafanya taifa hili kuwa endelevu kwa amani yake na utulivu wake na mshikamano wake. Watanzania mnajua zaidi hili. Hatujawahi kuzoea kukimbizana huko, na ndio kwa sababu leo tumetulia hapa, hatuna mashaka kabisa. Tumeanza na tutamaliza bila mashaka, turudi makwetu bila mashaka. Haya ni mambo ambayo na sisi tunatamani kuyaona yakiendelea.